Hii ni Rabaone TV, kama kawaida tumekutana tena Rabaone TV, na kama ni mara ya kwanza kuniona hapa Rabaone TV, basi nitakuomba usubscribe, ucomment na ushare. Nikuulize swali moja, hivi ushawahi kuona kuna mtu labda anapaka mafuta, yeah, anapaka mafuta ya tuchukulie mfano labda anataka ngozi ing'ae na iwe laini, lakini cha ajabu kila ngozi inapong'aa inatoatoa rangi, sijui mtu nakuta huko kote kuna rangi kama nyekundu nyekundu, kama uso umeviavia hivi, na yani wekundu wekundu fulani humu kote humu, sijui nini. Ushawahi kujiuliza ile hali inaletwa na nini? Ile hali inaletwa na lotion au cream ambazo mtu anatumia. So na leo nimeona nije nikufundishe jinsi ya kutengeneza cream ambayo utakuwa tu unabadilika rangi na kuwa ngozi inang'aa na kuwa fresh, lakini hauwezi kuchubuka kuchubuka na kutoa yale marangi marangi mekundu mekundu na kuonesha kama uso umevia. So ndio kitu ambacho nimekuja nikuambie, nikuonyeshe siku hizi nini ufanye na utumie nini ili upate kutengeneza lotion ambayo itakuwa ni nzuri na bora zaidi kuliko ile nyingine mnayotumia ambayo inaacha acha marangi huku kote. Hii ni Rabaone TV, kana mimi hapa Rabaone TV, tuendelee kujifunza vitu mbalimbali. So niseme kwamba lotion za design ile pale kwamba unaona mtu anatumia, unatumia cream au unatumia lotion. Sasa cha ajabu unakuta tena mwili unabaki na vimahala malama kama vya wekundu wekundu, unakuta uso kama umeviavia hivi. Ule huwa ni ukali wa cream au kemikali ambazo zipo kule kwenye ile cream. Na bahati mbaya walio wengi sana tunataka kwamba cream uipake siku ya kwanza, ya pili na ya tatu ung'ae. Hapo ndo tunapokosea watu wengi ambao tunapaka cream au tunaotumia lotion. Hapo tunakosea sana. Na wengine hizi cream za kutengeneza sasa wanafanya kitu kimoja kwamba ili apate soko na cream yake iende iwe na sifa mtaani, watu wote waipende, ijulikane sehemu tofauti tofauti. Anachokifanya yeye anaongeza kemikali ambazo sio sahihi. Kwa hiyo unakuta mtu unatumia kweli unatakata na rangi inabadilika, lakini sasa mwishoni ukiendelea kutumia ile lotion inabaki tena na lotion au cream inabaki tena na kuumiza mwenyewe. Mara huku kumechubuka chubuka, kuna labda wekundu wekundu huku kote, unakuta macho labda ni mekundu yanabadilika ile, mara wengine macho yanawasha kabisa, inatokea kipindi hadi macho yanawasha. Kwa hiyo ile huwa ni ukali wa lotion ambayo huwa zimefanya kazi mule kwenye zile cream. So watu wanafanya nini? Watu wanaweka kemikali nyingine ambazo sio nzuri kutumia, japo tunatumia ili tupate kwamba soko, lakini sio nzuri sana. Na leo hii mimi nitakuonyesha krimu ambayo inahitajika wewe kuitumia au malighafi unahitajika wewe kuyatumia kwenye krimu za kutakatisha au za kung'arisha ngozi. Ni kwamba walio wengi wanaotengeneza lotion hizi wanatengeneza mule ndani wanaweka, wengine wanaweka amila, wengine wanaweka baking powder zile. Kwa hiyo zile baking powder zile ni kwa sababu ya chakula na mambo mengine ya sasa ya kuumua nini, ya kuumua labda ngano na kitu kingine. Lakini wengine wanazitumia zile kufanya nini, kuweka kwenye malotion na kuweka kwenye makrimu. Kwa hiyo unakuta kweli unatakata, sio sijakataa, unatakata, lakini sasa usitaki kutakata kwamba kwa siku tatu umeanza kupaka mafuta leo, kesho kutwa unataka uwe umetakata. Na kama ni hivyo basi sio vizuri na sio mtakato mzuri kwamba utatakata, lakini kuna madhara lazima yatatokea. Ndio hilo utakuta ngozi inakuwa na wekundu wekundu fulani na mambo mengine yanakuwa mengi. Kwa hiyo sasa cha msingi ni nini? Mimi nataka utengeneze lotion ambayo utauza lotion ile na iende sifa na upate wateja wengi au ujikusanyie sifa kubwa ya wateja kwa sababu ya lotion hii hapa. Tutumie malighafi ambayo ni sahihi kwenye lotion. Tuache kutumia hayo ma baking powder, maamila, tuache kuweka hiyo. So lotion, kwenye lotion au kwenye cream ambayo unataka iwe kwenye level kabisa, mimi nitakuomba utumie malighafi hizi ambazo nitakwambia mimi. Hizi malighafi ni halali na ni muhimu sana kwenye lotion hizo zinazohitaji za kukirimu. Na Kama utakuwa umeweka lotion hizi hapa, malighafi hizi hapa kwenye lotion yako ama kwenye cream yako, itakuchukua labda wiki moja. Wiki moja unajiona yes, hapo kwenye wiki moja niko hali imeanza kuwa sasa vizuri ya ngozi kung'aa bila maumivu yoyote, bila michubuko, bila michirizi, bila nini. Kwa hiyo inakuwa vizuri zaidi kuliko hivi amila na baking powder. Malighafi ya kwanza ambayo nitakuomba utumie, utatumia kuna malighafi inaitwa
Arkaz Powder, Arkaz Powder.
na malighafi nyingine nitakuomba utumie, malighafi nyingine ambayo nitakuomba utumie inaitwa depalmitate powder. Depalmitate powder. Nitaviandika vizuri kwenye description hapo, au namba zetu za WhatsApp zinapita hapo, unaweza kutuandikia ili tukupe. Na nimekuambia
Arkaz Powder.
depalmate powder. Kwa hiyo hizi malighafi mbili zinatosha kabisa wewe kutengeneza lotion ambayo itakuwa kwenye level kuliko hizo nyingine mnazoweka amila na baking powder au baking soda. Kwa hiyo hizi malighafi mbili ambazo nimekutajia inabidi ziwe na vitu vya kuongeza, inabidi ziwe na vitu vya kuongeza ili vikupe nini? Ili ikupe matokeo mazuri, ikupe matokeo mazuri ambayo haitochubua, haitoathiri ngozi. Lazima uongeze vitu vingine mule ndani. Vitu hivyo nitakutajia kitu kimoja, kingine nitaweka siri kidogo, maana sio vyema kuitaja nani, sio kwamba eti nimeficha, hapana, lakini kwa atakayehitaji ataniambia, maana sio vizuri kuitaja hadharani, inakatazwa kidogo. Sio kwamba inakatazwa kwa nani, upatikanaji wake. So hii hapa nitataja kidogo, atakayehitaji malighafi nyingine basi ataniandikia hapo ili nimtajie. Sio nzuri sana sana kutaja hadharani. Nimefanya hivyo kwa sababu maalum, sio kwamba nimeificha, amna, nimefanya hivyo kwa sababu maalum. Kwa hiyo hapa lazima uwe na ndimu, limawe, ndimu au limao. Ndimu hii ndimu tunayotumia, wengine wanaweka kwenye mboga, wengine wanaweka kwenye nini. Hiyo hiyo ndimu lazima uwe na hiyo ndimu ili ucontrol hizi malighafi mbili ambazo nimekutajia hapa, kwamba lazima uwe na ndimu ili kucontrol malighafi hizi ambazo nimekutajia. Kwa hiyo hizi hapo ukiziweka kwenye cream yako, I say, yani baada ya wiki unakuta mtu yuko vizuri, mtu ana mng'ao mzuri, mtu yuko fresh, mabaka mabaka yale labda ile nini ile nini nani weusi weusi ya weusi weusi sehemu za siri, labda kwenye makwapa, kwenye mapaja na sehemu zingine zozote ile, labda kwenye magoti, kwenye vidole hizi nani za vidole hizi hizi ya unakuta yale yote, hii cream ina hii haya malighafi ikiwemo kwenye cream au kwenye lotion itakuwa safi kabisa na itakuwa yenye level zaidi hii cream na hiyo lotion. So nimekuja kutajia hizo kwamba ni vitu nimekwambia kwamba nitakuwa nakuja kukupa vitu vidogo vidogo ili tuende sawa. Lakini kwa wale ambao wamenunua kitabu chetu kile cha uzalishaji wa cream, kila kitu kimeandikwa mule, wengi wanajifunza kutoka mule ndani. Kwa hiyo yule ambaye amenunua kitabu nadhani atajifunza zaidi na ataendelea kuzalisha cream nzuri na lotion nzuri sana ya kung'arisha na hata ya kawaida. So hii ni Rabaone TV, mimi kijana Nassor Rabaone TV. Tukutane video zinazofuata. Hapa masomo yataendelea kutiririka, yani ni masomo na masomo na masomo na masomo, ili uendelee kuzalisha vitu na tuendelee na sisi kujikimu na maisha yetu sisi kama wajasiriamali wadogo, tuendelee kujikimu na maisha yetu kwa mafunzo tutakayokuwa tunayatoa hapa Rabaone TV. Mimi kijana Nassor Rabaone TV, tukutane video inayofuata mafunzo zaidi.